Na mtazamaji, hii leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, ni ya tarehe 7 mwezi ni Septemba mwaka 2023, ikiwa sasa imetimia saa 12 kamili saa za Afrika ya Mashariki, na tumeingia kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN. Mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga, na hii leo kwenye Jukwaa la KTN tutakuwa tunaendeleza mswada kuhusiana na swala la hali ya anga, na hii leo mada kuu tutakuwa tunaangazia kawi mbadala. Mengi yameweza kuzungumzwa kuhusiana na lile kongamano la hali ya anga ambalo lilikamilika hapa jijini Nairobi hapo jana, lakini kuna masuala mengi ambayo yako ndani pale yanafaa kujadiliwa, ikizingatiwa kwamba viongozi ama marais wa mataifa ya bara Afrika waliweza kukubaliana kwa kauli moja na wakawa na maazimio maarufu kama Nairobi Declaration. Kuna mengi ambayo tutakuwa tunaangazia kuhusiana na swala hilo, na siko peke yangu hapa kwenye studio, ninaye Andrew Amadi, yeye ni mtaalam wa maswala ya kawi mbadala. Karibu sana Andrew.
Asante sana.
Utakuwa unatueleza mengi kuhusiana na kawi mbadala ambayo ni renewable energy kwa wale ambao labda huenda Kiswahili hawakielewi. Na pia tunaye Ann Songole, yeye ni mwanaharakati wa maswala ya kawi. Karibu sana Ann.
Asante sana Agnes, nimefurahi kuwa hapa.
Karibu sana pia, ni fahari yangu kwamba umeweza kujiunga nasi ili tuzungumze, tumwelimishe hata yule mwananchi wa kawaida, kwa sababu ni masuala mengi kuhusiana na hali ya anga, masuala ya kawi ambayo yanazungumzwa na mwananchi bado hana ule ufahamu wa kutosha, na ndio maana mko hapa nyinyi wale ambao mnaelewa sana muweze kutuelimisha, ikiwa pia nami nitakuwa pale ninasoma mengi. Kuna hili swala la kawi mbadala, renewable energy. Kwenye yale maazimio kwenye Nairobi Declaration, kuna hoja moja kuu ambayo ilikuwa inaangazia swala la kuongeza kiwango cha kawi mbadala kutoka gigawati 56 ilivyokuwa kutoka mwaka 2022 hadi gigawati 300 kufikia mwaka 2030. Mwanzo kabisa tufafanulie inamaanisha nini hiyo?
Asante sana. Kile ambacho kinamaanisha ni hatuna kawi la kututoshea, yaani kuhitaji maslahi yetu. Tukiongea mambo ya tuseme chakula, hatuna chakula ya kutosha, tunanunua chakula kutoka nje. Ndio tupate kawi la kututosha, inatubidi tuwe na stima, yaani kupiga maji kutoka ardhi, kuisafisha, kuieneza, kupanda vitu, hiyo yote inahitaji ikawi na hatuna la kutosha. Hiyo 56,000
Gigawatts.
gigawatts, hiyo tuseme hiyo ni Afrika bila Afrika Kusini na bila Afrika Kaskazini. Hiyo 56,000, hiyo gigawatt 56 ni South Africa peke yake.
56.
Tukiangalia Kenya tuko na gigawatt 2 na population yetu na South Africa hatuko mbali sana,
Kumaanisha tuko chini zaidi.
tuko chini zaidi. Hiyo gap, hiyo difference, hiyo ni yenye hatuwezi kujiendeleza, hatuna kawi la kutosha kuproduce yale ambayo tunahitaji,
Kumaanisha kwamba kicho kiwango kiko chini sana kutosheleza kiwango ambacho kinahitajika.
iko chini sana, ambacho kinahitajika na ambacho tunaweza kukubali. Hii ni kiwango ya kawi yenye kila mtu anahitaji kuwa kama binadamu kawaida.
Na kama umesema vizuri sana kwamba sisi tuko tuko mbili.
Tuko mbili, gigawatt 2,
Tuko kiwango cha mbili. Kiwango ambacho tunafaa kuwa ili tukue tuko sawa na kuweza kujitosheleza, tunafaa kuwa na gigawatts ngapi kama taifa?
tunafaa kuwa at least tuwe na gigawatt 10. Lakini na swali la kwanza si tu kuwa na kiwango fulani ya kawi, lakini tunaitumia kufanya nini? Hiyo ndio muhimu. Sasa kwa vile hatuna maji, hatuna stima ya kutosha, hatuna kazi, hatuna elimu, hatuna yani kila kitu ambacho tunacho Tuko na simu, tuko na network, tuko na hiyo, tuko nayo, na hiyo ni kwa maana hiyo yote imeshatengenezwa. Lakini tukiangalia vipande zingine za uchumi, tutaona hatuna chakula ya kutosha kwa vile hatuna maji, hatuna kazi kwa vile hatuna viwanda. Hizi viwanda zote tukiziweka ziwe gigawatt 10, tutakuwa kama 20% ya kiwango ya Afrika Kusini. Sasa sisi ndio tujiulize tunataka kuwa wapi kwa kimaendeleo. Tukiwa na gigawatt 10 tuko sawa na tuseme Dominican Republic. Sasa tuseme sisi wa Kenya, sisi wa Afrika tunataka kuwa kwa kiwango gani? Na unaweza kupima kiwango cha stima na kiwango cha maendeleo.
Haya, shikilia hapo sasa, nimhusisha Ann. Ameweza kutueleza vizuri na ni kwa utangulizi ili tuweze sote kuwa katika ukurasa moja tuweze kuelewa. Na ametoa hizo takwimu kwamba kama taifa tuko katika idadi ya kiwango cha 2 gigawati 2 kama taifa, ni kiwango ambacho ni cha chini, hakitoshelezi hitaji ambalo liko hapa nchini. Ili tuweze kufikia kiwango cha gigawati 10 itatuchukua muda upi? Kwa sababu hapa kwenye haya maazimio imesemekana kwamba barani Afrika tuwe tumefikia angalau kiwango cha 300 gigawati 300 ili kutosheleza hitaji lililopo. Kenya ili kuweza kufikia hicho kiwango cha 10 itatuchukua muda upi? By kufikia 2030 itakuwa tumepiga hatua.
Mambo ni matatu vile wanasema wa Kenya. Kwanza ni kufikiria hii population tuko nayo huku Kenya, tunahitaji kawi kiasi gani? Tunatumia kawi kiasi gani? So hilo ndo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kwa wale wenye hawana stima ama hawana umeme, tunafaa kujiuliza wanaitumia kufanya nini? Vile Andrew amesema, wanaitumia kwa nini? Wanaitumia kwa manyumba, wanaitumia kwa market, unajua, ama wanatumia kwa industria. Ni vizuri kujiuliza hiyo ni nini wanaitumia hiyo energy. Na ya tatu ni serikali
Na iwapo hiyo kawi inatumika kwa njia inayostahili.
Hilo ni jambo la muhimu kwa sababu hiyo ndo tunaita energy efficiency. Na ni vizuri tufikirie hata kama tunataka kufika hiyo 10 megawatt mwaka wa 2030, ni vizuri tufikirie pia mambo ya energy efficiency. Na ya tatu ni kwamba serikali inajicommit. Ni sisi kusema ni muhimu kwa sisi tusaidie na tufanye vilivyo na tujue hii stima, hii umeme itaenda wapi haswa. Serikali imeshasema inataka kufanya hivi 2030. Ni sisi sasa tuseme itafanyika aje na kusupport na kusema hivi ndo tunafaa kuenda ndo tufikie hilo jambo.
Kwa sababu hili lenyewe jukumu ili liweze kuzaa matunda, liweze kuafikia malengo yake, sio jukumu la serikali peke yake tu. Kwa mfano, kwa sababu yule aliye karibu na mwananchi wa kawaida, tuna ugatuzi, kuna hizi serikali za kaunti ambazo ndizo zinayemuunganisha huyu mwananchi na serikali kuu. Mchango wa serikali za kaunti katika kufanikisha hayo yote ni upi? Wewe kama mtaalam wa maswala ya kawi mbadala, toa changamoto kwa serikali za kaunti.
Serikali za kaunti kuanzia mwaka huu ni jukumu lao kutengeneza mipango ya kawi ya kila kaunti, na si kawi peke yake. Huwa tunaongea juu ya stima, tunahitaji pia nishati, tunahitaji energy kwa ya kupika, hii ya umeongea ya industry. Kuna tofauti kabla ya industry na manufacturing, kuna agriculture, kuna kila kiwanda. Sasa wakichukua kila governor alikuwa na manifesto na mpaka sasa hii akona County Integrated Development Plan. Sasa jukumu lao ni kuunganisha County Energy Plan kwa County Integrated Development Plan. Tuseme tuende Marsabit. Tulishaona Marsabit wako na ardhi kubwa sana, kilomita kama 66,000, 66,000.
Elfu.
Hapo wanaweza kuanzisha uchumi kwa ng'ombe. Wanaweza kufuga chakula, kufuga ng'ombe, Kupandisha chakula ya ng'ombe, kuprocess, kutengeneza hiyo wanaitwa animal feed. Wanaweza kutengeneza industry ya leather, watengeneze bidhaa kutoka leather hapo hapo tu. Lakini tuliangalia hii swala mwaka kama 6 iliyopita, wakati walikuwa na 2017 County Integrated Development Plan, tukaangalia tukaona ukibadilisha hii vile amesema, mpaka ujue utatumia kufanya nini nacho hiyo kawi. Na tuseme sasa wamesema wanataka kufanya nini. Sasa tuangalie utahitaji kawi kiasi ngapi. Hiyo sasa unatumia energy efficiency, sijui vile inakuwa kwa lugha ya tuseme energy efficiency.
Ni sawa hata ukitumia kwa Kiingereza ni sawa.
Utumie kawi kidogo zaidi yenye itakupatia hiyo manufaa kubwa zaidi. Sasa tulipoangalia tuseme sasa kupanda nyasi, unatumia jua, solar, unapiga maji, unasafisha, yani desalination hata kidogo, unapata maji safi. Sasa unaweza kupatia ng'ombe na unaweza kuwa na nyasi. Ukiwa na nyasi na uko na ng'ombe, unaweza kuanzisha maziwa. Sasa tukiangalia unahitaji kiasi gani ya kawi, tukaangalia hiyo yote ikakuja gigawatt 4. Marsabit County peke yake inaweza.
Peke yake.
Sasa jukumu ni kwa private sector. Hii ni biashara. County government imeshasema tunataka kutengeneza industry kwa hii mambo ya ng'ombe. Hiyo ndio tuko nayo. Tuko na ardhi, kuna mchanga nzuri, very fertile, kuna jua.
Kuna rotuba.
Jua sasa ndio hiyo, sasa ndio kwenye watapata hiyo nishati. Kupeleka panels huko, tuseme hiyo gigawatt 4, unaweza kuhesabu hizo ni lori ngapi, panels ngapi, ni pumps ngapi. Hiyo yote inaweza kufanyiwa, lakini lazima kuwe na mpango maalum. Sasa county government ikisema tunafanya hivyo, national government ishasema hatutalipisha ushuru kwa solar panels. Sasa hiyo inapunguza bei. Mtu anaweza kununua na aiweke, kesho uko na maji. Ukiwa uko na maji, sasa uko na production. Sasa hiyo inajilipia. Kila mwaka unapata mipato. Alafu kwa hii mambo ya dunia sasa tunasema tunaenda kwa wale wengine, tuseme sisi ndio tuna dhulumia, sisi ndio tuko na shida. Huko ndio kuna mwaka uliopita tulikuwa huku tukiangalia mambo ya watu ambao hawana maji, hawana chakula, hawana chochote wakati wa kiangazi.
Wakati wa kiangazi. Hao ndio wanaumia zaidi.
Hao ndio wanaumia. Sasa hii ndio inaitwa adaptation. Sisi shida yetu si kuzuia hiyo carbon dioxide sisi hatujachangilia,
Hatujachangia katika kuchafua mazingira, lakini athari zenyewe sisi ndio ambazo tunazipata hata zaidi.
lakini adhari, lakini tunahitaji hiyo hiyo kawi mbadala ndio at least tuweze kuwa na adaptation, ndio tusiumie sana.
Ameweza kutoa mfano mzuri sana wa kaunti ya Marsabit, jinsi ina uwezo wa kujitajirisha hata uchumi wa wananchi na uchumi wa hiyo kaunti uweze kuimarika na wabadilishe, ni kama ni historia yao, kisa chao kiwe sio kisa cha kiangazi kuangamiza kuathiri mifugo kuangamia kila wakati wa kiangazi, wakati wa ukame. Na amesema kwamba kuna mpangilio ama mipango ya serikali za kaunti kwamba zinatoa hivi, kuna hivi na hivi, kuna mipango fulani. Sasa ni wajibu wa sekta ya kibinafsi kuweza kuchukua hiyo fursa na kuigeuza kuwa ambayo ina manufaa. Hilo litafanyikaje bila ushirikiano wa serikali za hizi za kaunti pamoja na serikali kuu, ili pia nayo serikali ama sekta ya kibinafsi isikuje kuwakandamiza wale ambao wanaishi katika eneo hilo? Litafanikiwaje, Ann?
Ni vizuri kusema kwamba adaptation, unaona hii kawi itasaidia watu wetu wajiweze. So kwanza hiyo ni muhimu kusema, na kawi pia kuwepo kwa kawi kwa community inawasaidia pia wapate development.
Sasa hiyo ni kitu ya kwanza yenye ni muhimu kusema. Kitu ya pili yenye ni muhimu kusema ni sekta ya kibinafsi, wao kile wanataka kufanya ni kupata pesa, waboreshe biashara zao, waboreshe na wafanye ziwe kubwa. Na serikali kazi yake ni gani? Kazi ya serikali ni kupatia kila mtu service, social service, ni kupatia kila mtu service vile wanahitaji. Na ukiona watu wa Marsabit na watu wa kaunti zile ziko mbali, unajua wako na shida sana kwa sababu kaunti zao ni kubwa na kuna shida nyingi hata kwenda mahali pamoja kwenda kwingine. Na kama Kenya Power tunajua wamekuwa wakisema kuna shida sana kutoka kwenda kwa makaunti kama hiyo ama kwenda mahali kama Rusinga Island kuweka stima vile wameweka huku ndani, kuunganisha grid.
Kuunganisha.
Sasa huko ndo tunasema wanahitaji vitu kama off grid, yani vitu stima yenye inasimama kivyake, yenye itakuja iunganishwe na the main grid. Sasa ni muhimu kusema hivyo. Na sasa tukiona hivyo, basi inamaanisha tukifikiria juu ya kawi yenye itasaidia watu wako mahali kama huko, ni vizuri kufikiria kwamba sio lazima ni lazima serikali iwapatie hiyo service, lakini itawapatia aje? So serikali ni lazima ifikirie vitu kama hivyo. Biashara sasa ni lazima tujiulize kama kwa summit hapa, kwa hili kongamano tumeona wamesema private sector, sekta ya kibinafsi wamesema wako na ufadhili mwingi, wanaweza saidia na wanaweza patiana, lakini ni nini haswa watapeana na ni aje watapeana ndio serikali iweze kupatiana service. Sasa tunajua hiyo imekuwa na ugumu sana. Sasa sekta ya kibinafsi haifai kuachwa ifanye haya mambo kivyake. Ni lazima serikali ichukue hii kitu kama kitu zile zinaitwa public good. Yeah? Stima, umeme, kawi mbadala ni public good. Sasa serikali ipatie watu wake stima na watu waweze kuafford stima. Sasa ni muhimu tujiulize, tujiambie mambo kama haya. Na hata hawa watu wa mabiashara za kibinafsi tunafaa kujiuliza ni nini haswa wataweza kutusaidia nayo, lakini pia sisi tunafaa kujua hii stima, serikali inafaa kujua cost, pesa yenye hii stima, how much hii stima ita cost, how much. Ndio sasa iweze kujua kama wanapata good deal kwa hawa private sector, kwa sekta ya kibinafsi, ama wapati good deal. So kuna mambo mengi ya kufikiria kwa sasa.
Na kwa sababu ni miradi ambayo kwa kweli itakuwa ni miradi ambayo ni miradi ya fedha nyingi, wale wananchi wa maeneo yale, kwa mfano kama huo mfano ambayo umeweza kutoa katika kaunti ya Marsabit, iwapo utatekelezwa na ufanikishwe, wananchi wa maeneo hayo wataweza pia kuelimishwa, kuhamasishwa ili kuhakikisha kwamba wanajua haki yao, wanaelewa na ni kipi ambacho wanafaa kunufaika kutoka kwa miradi kama hiyo. Tuanzie naye Andrew, kwa sababu nyinyi ni watu wanaelewa masuala ya hali ya anga, na kwa kweli mtahitajika kwa undani na kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba pia yule mwananchi, haijalishi kiwango chake cha elimu, lakini anafahamu haki zake na jinsi anavyofaa kusaidika, ili pia zile kampuni za kibinafsi zisiende pale zinufaike na zimuache fulani mwenyeji wa pale akiwa bado maskini.
Hiyo ni swala, hiyo ndio muhimu ya elimu, watu waelewe, wapatiwe hiyo information, alafu sasa wanaweza kuchukua ahadi wakijua yenye wanajua faida yenye watapata na wanajua haki zao kwa hii mbadala, kwa hii mjadala, kwa hii swala. Tuseme kwa mfano tulipogundua kwamba kuna mafuta Turkana. Ukienda Turkana ulize mtu yoyote kwa barabara, atakwambia wanajua kila mtu atapata pesa ngapi kutoka hiyo mafuta. Wamefanya hiyo hesabu, wanajua kiwango barrel moja ni $80, hiyo watapata 20%, watapata 5%, 5% wanajua wako na 750 million, hiyo itatumika. Wamejua, wameelewa hiyo hesabu, wamefundishwa kwa lugha yao, elimu
Kwa hivyo elimu walio nayo ni elimu inayostahili, si ile elimu ya mtaani, wanaelimishana wenyewe.
inayostahili. Na mambo ya kawi, elimu yenye kila mtu anaelewa ni pesa. Kila mtu anajua token ni ngapi. Kila mtu anajua Petroli anajua, makaa wanajua, lakini hawawezi kuzicompare pamoja, kwa vile unanunua petroli 195 shillings, unanunua stima 32 token moja.
Hawezi linganisha
Lakini sasa ukibadilisha useme hiyo token moja ya stima tunasema ni pesa mingi, hiyo ni viwanda wanasema, kwa vile hao wanajua, wanahesabu zote, wanaangalia hii ndio nzuri. Ukibadilisha hiyo 32 kuwa kama petroli itakuwa lita moja ni 350. Sasa unajua vile stima ni ghali. Sasa unajua mtu kama mimi niko na biashara na ninalipa hiyo gharama, sitaweza kwa vile inanyonya faida yako.
kwa sababu inanyonya faida yake.
Lakini sola ni ngapi? Sola ni shilingi 2. Lakini ukinunua sola unalipa yote, ni kama prepaid. Unailipa yote mara moja. Lakini ukiangalia ile pesa nimelipa, hiyo panel moja ya 100 watts ya shilingi 6,500 itanipatia service kwa miaka 25. Ukidivide hiyo 6500 una divide na miaka 25, kila mwezi itakuwa ngapi?
Ni fedha kidogo sana.
Unapata kila hiyo unit, hiyo ni ile ile tu, gharama yake ni shilingi 2 ama shilingi 3, na unalipa shilingi 33. Sasa hiyo imekuwa ni kwa Kisungu tunasema competitive advantage. Unaweza kuenda Marsabit, hakuna haja vile nimesema, hakuna haja hawana hii grid ya Kenya Power. Wako na kadogo Marsabit town, pengine kuna mini grid zingine hapa na pale, lakini hawana vile tunayo hapa Nairobi kwamba kila pahali kuna stima. Lakini unaweza kupeleka panels uanze kufanya production pahali popote.
Na ni mahali ambapo kawi ya miale ya jua inaweza fanya vizuri kwa sababu jua kule, jua liko kali na bado
Jua na pia wind, upepo. Ndio maana tuko na the largest ile power plant ya wind kwa Afrika nzima iko hapo Marsabit.
Kumaanisha kwamba iwapo serikali hata inaweza wekeza zaidi, maisha yanaweza badilika kule. Na wakati tunapozungumza kuhusu kawi mbadala, labda msikilizaji, mtazamaji anashangaa hii ndio kawi gani? Tuko hapa kuwaelimisha.
Ndio.
Tuorodhesha kawi mbadala ndio gani? Kuna hiyo sola, eleza.
Kuna solar, kuna wind yenye amesema ni upepo, kuna hydro, lakini hydro ni maji. Kuna maji mara mbili, kuna hiyo inaitwa hydro, kuna ingine inaitwa tidal. Watu wengine wanasema pia biomass, yani tuseme unajua miti, matawi, vitu kama hivyo. Wanasema hiyo ni renewable, lakini sio renewable. Lakini hayo ndio among hizo zenye tunaweza sema ni kawi zile kubwa kwa sasa. Na sasa ni vizuri tukifikiria hata juu ya kawi mbadala ni biogas.
Na biogas?
Unaweza sema sana sana, wacha tu niseme ukweli vile nimeona, tukiangalia kawi mbadala yenye watu wanapenda kuongelea ni hizo kubwa zenye ziko na hii kitu tunasema opportunity to scale. Sasa unaona biogas, kuna vile wakati mwingi biogas inaweza kuwa na limitation. Na sasa si umeona hata serikali imekuja ikasema wanataka hii kitu inaitwa green hydrogen. Na ukiona wanasema hivyo ni kwa sababu ya scale, opportunity to scale. Sio kwamba green hydrogen ni nzuri sana hapa kwa sababu I mean, hapa Kenya tuko na tunaweza sema abundant renewable energy, kawi mbadala nyingi sana. Sasa si lazima tuanze kufikiria mambo mengine kama hayo, ni vizuri tuanze kufikiria hii kawi tuko nayo, kama amesema hapo Lake Turkana ni wind power farm kubwa kabisa huku Afrika. Sasa ni vizuri tufikirie ni vipi tunaweza fanya vitu kama hivi, lakini hata tukifikiria kuhusu hii kawi mbadala ni vizuri pia kufikiria hii kawi mbadala tutaifanya aje? Sio tu kusema serikali pekee na sekta ya kibinafsi au ndo watafanya hii kawi watatengeneza. Ni vizuri kufikiria hizi communities zitafanyiwa aje. Na kitu ya kwanza ningesema ni vizuri sana community iulizwe. Tumeona watu wengi, tumeona hata Zimbabwe na country zingine, manchi zingine, unaona mtu anatolewa ndio waeke hydro.
Unaona watu wanatolewa hapo waeke wind power farm. Hiyo haifai. Ukienda mahali kama Netherlands, unaona vile wanaweka hizo turbine. Utaona wanaweka kwa shamba moja ya mtu hapa, kwa shamba ingine ya mtu kule, na unajua hiyo iko na benefits mingi sana ukifikiria juu ya vitu kama hivyo, na pia inasaidia kwa kuwa haileti hiyo upepo nyingi, kwa sababu saa zingine watu wanasema hapo pali kuna upepo nyingi kuna kwanga na effect. Sasa kawi mbadala kuna nyingi sana tunaweza sema, lakini hizo ndo ningesema kwa sasa.
Na wakati tunapozungumzia kuhusu kwa mfano kama hii kawi ya miale ya jua, kwa sababu hiyo ndio wananchi wengi ambayo wanaelewa, kabla hatujagusia pia aina zingine za kawi mbadala, wananchi wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na hii kawi ya miale ya jua, solar system? Wananchi wanaelewa? Kuna ufahamu wa kutosha?
Watu wanaelewa kwa tabia. Mtu jua ni kali, na Kenya kwa dunia nzima ni kuna market kubwa zaidi hata kushinda India ya vitu za solar. Kenya ni number 1 in the world kwa off-grid solar. Kwa hivyo watu wanajua, wameelewa, na ndio maana Kenya ni nchi pekee Afrika hii tunaitwa chini ya Sahara yenye shafika kiwango cha asilimia 80 ni ngapi?
80.
80 ya population wako na stima
Na wengi ambao wanaelewa ni wenye nyumba ama ni wenye viwanda? Wengi wanaotumia ni akina nani?
wote. Saizi number 1 wenye nyumba, ukienda pali popote kwenye hakuna stima utaziona hizo panels. Viwanda hapa industrial area, enda tu juu, hata hapa hii building yenyewe iko na solar.
Hapa kuna
Kuna solar. Ukiangalia pale kuna solar. Kila industry washajua, kwa vile wameelewa tukitumia stima wakati wa mchana gharama yetu ni nusu ya ile tunalipa. Nani anataka kulipa pesa nyingi? Hiyo pesa, hiyo faida ikiwa nyumbani, hiyo faida inaenda kwa inaitwa disposable income. Sasa unaweza kununua chakula, unaweza kununua airtime, unaweza kusomesha watoto badala ya kulipa gharama ya stima. Kwa industry inaenda kwa faida. Ikienda kwa faida inamaanisha wanaweza kupunguza bei ya bidhaa, wauze kwa bei nafuu, watu wapate bei yenye wanasema ni affordable. Lakini kupata hiyo lazima tuwe na efficiency. Huwezi kupata bei ya yenye watu wanaweza ku afford kama hauna efficiency. Na ubaya yetu, serikali haijui efficiency, private sector wanaelewa. Wanaelewa. Ndio maana telecommunications hatuna hii swala, washafanya hizi zote. Kila inaitwa base transceiver station ziko kwa solar, washarudisha bei. Hata ukiona stima ikipotea, simu bado iko on, network iko. Ilikuwa vile vile tu miaka 23 iliyopita kupata namba ya simu ilikuwa shida, ikinyesha simu hazifanyi kazi. Siku hizi hatufikirii ati simu ikienda hiyo sasa ni news. Tunaweza kufanya vile na kawi pia, tukipatia si private sector kuwapatia tu nafasi, lakini kuelewa. Sasa tumefanya inaitwa access, tunataka kila mtu apate, tushafika 80%. Sasa tuanze kuwafikiria kila mtu aanze kuproduce. Sasa mtu yenye mimi naweza kutumia ni kidogo sana, hata kuproduce natumia laptop, hiyo ni production, ninalipwa nikifanya pesa. Siku hizi tunapata pesa zaidi kutoka kazi za ICT za kompyuta kushinda exports za chakula. Kwa hivyo vijana wakiwa na stima, wako na network, wanaweza kupata kazi, watajiendeleza.
Watajiendeleza.
Tukianza kufikiria hivyo, sasa tutaweza kufika hiyo 10,000.
Haya. Haya, tutaangazia mengi kuhusiana na swala hilo mtazamaji. Kwa hivi sasa nachukua pumziko fupi mno, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuendelee na mahojiano haya kwenye awamu ya pili. Usiende mbali.